Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Ukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu. Au tunasoma mistari hii ya silaha za vita vyetu. Anasema zina uwezo, hazitaji silaha zenyewe, lakini anazungumza uwezo wa hizo silaha. Ni kwamba hizo silaha zina uwezo. Ngome ya kwanza ni mawazo. Ngome ya pili ni kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Hapa Paulo anazungumza ngome ambazo sisi tukiziangusha tutateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tutafanya uasi wote duniani usiwepo. Ndio Biblia inavyosema. Angalia mstari wa 6. Tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kama tukitii, tukamkubali Paulo anavyotufundisha, tukaangusha hizi ngome tatu, anasema maasi yote tutayapatiliza. Neno kuyapatiliza ni kuyaondoa, kuyafuta. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anazungumza fumbo la ajabu sana. Huyo ambaye aliangushwa mbinguni alipotaka kujiinua juu ya Mungu, Mungu akaruhusu baadhi tu ya malaika wamshughulikie, akaanguka chini. Anatuambia na wewe ukitaka kumshughulikia asikuweze kama alivyoanguka juu, akaanguke na kwako. Anakwambia shughulika, chukua silaha, piga ngome tatu. Sasa tunaanza ngome ya mawazo ambayo ni ngome ya kwanza kabisa Paulo anaipendekeza au kuiandika kuwa ya kwanza katika ngome za shetani ambazo zikianguka dunia yote itakuwa safi. So wewe tu na nyumba yako itakuwa safi. Ngome ya kwanza Paulo anasema ni mawazo. Wote kwa pamoja tukubaliane ya kwamba hakuna shetani anayeonekana kwa macho. Shetani ataonekana katika mawazo. Katika kuwaza kwako, humo ndipo shetani anaonekana. Unaweza kumuona kupitia mawazo. Kwa hiyo ni ngome, kwa sababu ukiyapokea mawazo ya shetani umemtii shetani. Ukiyakataa mawazo ya shetani umempinga shetani. Kwa shetani atakujia kwa njia ya mawazo. Kazi yako ambayo Paulo anakupa, anasema uko katika kuwaza kwako. Ukiishaona hili ni wazo la shetani, tambua hiyo ni ngome. Unapaswa uchukue silaha uivunje hiyo ngome, kuonesha hizo silaha zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakimbia sura ya pili hapo. Angalia mstari wa 11. Nao tuusome ukiweza. Kama tukijua fikra zake. Hapo sio andiko. Mungu anazungumza wazi kwamba shetani hawezi kutushinda kama tukijua fikra zake. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia wazo. Wazo lile inatakiwa Uwe mwepesi wa kulijaza neno la Mungu kwa wingi kadiri unavyopata muda. Tunapokuwa kwenye maombi, wewe uko kanisani kama hivi unasikiliza neno, wazo litakwambia angalia mtoto wako pale, nenda chooni kule, hebu rekebisha nguo yako hapo imekaa vibaya. Alafu kule yale maharage kule uliyonunua jana alikuwa ya hivi yale, alikudanganya yule bwana, alikuuzia maharage yasiyoiva yule. Alafu umeme umekatika, hata ukunyosha hii nguo hivi, watu wote saizi wako wanakuangalia jinsi nguo yako ambavyo haijanyoshwa. Yale ni mawazo, lakini ndio shetani mwenyewe. Ukishajua kwamba fikra hii ni ya shetani ukaikataa, Biblia inasema umemshinda shetani. Biblia inasema utakayetolea nguvu zako kumtumikia, huyo ndiye atakayekutawala. Kipindi wengine wanasikiliza na kuendelea na Mungu, wewe unasikiliza na kuendelea na mawazo ya shetani, lazima atakutawala. Neno kutawaliwa ni kumilikiwa wewe na ulivyo navyo. Kwa majibu ya matatizo yetu yote yanapatikana hapo hapo unapokuwa unaomba. Jiepushe kabisa na kila wazo linalokuja ambalo unajua ukilipima na neno hili ni la shetani. Ukiangushwa, kwa mfano unaomba hivi, Baba, katika jina la Yesu, unaambiwa hivi, angalia huyo mama alivyoinama hapo mbele yako. Ameinama kabisa, afu anajua kabisa huna mke. Ni wazo, huko unaomba na huko unatembea, afu unasema ah, kweli bwana. Unaona? Hakuna anayekuona, ila uamini usiamini, hilo ombi umeisha nyang'anywa baraka hiyo. Huwezi ukaona majibu. Kama miaka 200 kunaomba. Na ndio maana maombi mengi hayana nguvu kabisa, hayajibiki, hayana mvuto wala upenyo wa kupenda kupita mahali ambapo adui amezuia. Hayawezi kuangusha ngome. Kwa nini hayawezi kuangusha ngome? Watu wanaomba kila itwapo leo. Ni kwa sababu ndani ya maombi yao ibilisi huja. Anakuja ibilisi anakwambia, wewe, huyu mchungaji amewaambia mfunge siku ngapi? 3. Anawaua. Hivi unaweza kukuta yeye mwenyewe amekula huko. Hata ibilisi alipokuwa katikati ya maombi, ndipo ya shetani akamwambia, badilisha jiwe liwe mkate ule, wewe unakonda. Lakini aliposhinda yale mawazo, akaibuka na ushindi. Hata alipokuja kuombea watu, tunaona ushindi. Alipokuja kuhubiri, tunaona ushindi. Kila alichokifanya tunaona ushindi mkubwa sana. Sinafanya. Sasa wewe mwenzangu na mimi, ngome hii kaishughulikie sana. Vinginevyo utafunga na kuomba, utakesha, hautaona majibu ya Mungu katika maisha yako. Hii ni ngome kubwa imeteka watu wengi. Unaweza kuona mama mtu mzima anaomba na ana mvi kichwani, kumbe akili yake yote iko sokoni. Umeelewa? Yuko sokoni anazurura tu huko. Huyu naye ngome hii imekwisha muangusha. Ngome imemwangusha. Binti anaomba, akili yake taolewa lini? Taolewa lini? Ngome hii ya mawazo, shetani atakuja kuangusha kila ombi. Tatukavu zako zitaisha, kukonda utakonda, ila Mungu hatakujibu ulichokuwa unaomba. Kuna watu wengi wanadhani kuomba ni kule kupiga kelele, hadi mioyo iko mbali na Mungu. Tafuta kanisa lolote la kilokole, tuombe. Unasema yani wewe shetani yuko humo katikati bado, atakuwa ashakimbia tu. Yumo humo humo ana enjoy. Kwa sababu kipindi hiko anafanya baba baba mawazo yake. Sema mawazo. Ngome hiyo ishughulikie.
Hakuna faida yoyote utakayoipata kwa kuingia humu kama mawazo yako yatatekwa. Humo humo katika mawazo, bishana naye, jibishana naye, mpinge. Hivi unaona unavyokonda, unawaambia mimi sio mwili, mimi ni roho, sijawahi kukonda na wala sijawahi kujiona nilivyo. Ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwa unapatwa na mawazo gani ukiwa ibadani? Huwa unapatwa na mawazo gani? Hata hapa ninavyohubiri, huko unawaza nini mwenzangu? Hatukosi kujua fikra zake. Hayo unayoyawaza yapime. Ukishaona ni ya shetani, sukuma nje. Tembea na yale unayofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Iko nguvu ya Mungu kubwa sana katika kuomba, lakini haiwezi kuachiliwa kama ngome ya mawazo haujaiangusha. Lakini jambo la pili anazungumza, anasema tuwe tayari kuangusha kila kinachojiinua juu ya elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni nini? Ya Mungu ni ujuzi kuhusu Mungu. Wewe unajua kabisa kwamba Mungu ni wa haki. Sasa kinachokuja kuinuka juu ya hiyo elimu ambayo inaitwa elimu ya Mungu, kiangushe. Unajua kabisa Mungu hapendi choyo. Unajua kabisa Mungu ni wa rehema. Hicho kinachojiinua juu ya hiyo elimu ya Mungu ndicho wewe unachopaswa kufanya nini? Ukipinge na kukiangusha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema mamlaka. Kuna mtu hajasema. Sema mamlaka. Neno mamlaka ni nini? Inasema wazi kwamba ukipishana na mamlaka ya Mungu, umepishana na Mungu moja kwa moja. Mfano, mimi nimefunga. Leo hii ni siku ya 8. Sijala sijanywa. Na kwa mfano huo leo nikasema siwezi kwenda ibadani. Lakini mamlaka ya Mungu imetangaza ibada. Shetani hataangalia nane kavu zangu, ataniangusha tu. Ogopa sana kitu kinachoitwa mamlaka kama unataka kumuona Mungu. Ukisikia mwangalizi wa vijana, tafsiri sana. Uwe na muda, ndio anasema hivi, fikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Uwe na muda wa kutafakari nini maana ya mwangalizi wa. Unaposikia mwangalizi wa mama, ndio nini? Hizo mamlaka Mungu anakuwa ameziweka kwa niaba ya vijana wote watakao kuwa humo. Kama wewe ni kijana ukipishana na hiyo mamlaka, nenda mlimani, nenda Yerusalemu, hutamuona Mungu. Funga, omba, ukipishana na hiyo mamlaka hutamuona Mungu. Ndio hiyo elimu. Tuwe wazi, tuwe watu wa kujua elimu kuhusu Mungu na kuifuata. Elimu kuhusu Mungu, tujue kwa nini anaweka mamlaka zake kwa watu. Dunia ingejaa uasi. Kwa hiyo pale utakapomtii mwenye mamlaka, umemtii Mungu. Na Biblia inaongea inasema, kama hiyo mamlaka inakuongoza katika haki, nyenyekea.
Neno nyenyekea maana yake jishushe, ondoa mambo yako, kubali kutumikishwa ikibidi. Ndio maana ya kunyenyekea. Wewe nikijua hapa akimbie kutoka pale aje huku, ndio maana ya kunyenyekea. Yaani awe tayari hata kutumikishwa, ndio maana ya kunyenyekea. Neno kunyenyekea ni kuondoa mamlaka yako na kutii mamlaka ya Mungu. Sasa anakuja Mungu anakufundisha kama hivi namna ya kumshinda adui. Wewe sio wa hali hii. Na ndio lile andiko linatimia kwamba si kwa matendo ya sheria, bali ni kwa imani katika Kristo Yesu. Kule kumwamini Mungu alichosema kupitia mamlaka zake ndio kunakotupa sisi kumuona. Imani thabiti, imani ya kweli inatokana na neno la Mungu alilozungumza. Ukiliamini ukalishika hilo, umemuona. Kama hivi ninavyofundisha hivi, kuna watu ambao wewe huwezi kumuona, yuko anapokea, yuko anapokea. Ulivyovaa ni neno limekubadilisha. Ulivyo saa hii hapa ni neno limekuvuta. Unavyokula leo ni neno limekubadilisha. Leo hunywi pombe ni neno limekubadilisha. Hata hawa ambao wanalipokea hivi litawabadilisha, watakuwa watu wengine. Wewe utabaki hapo hapo hivyo hivyo. Lakini hawa wanaolipokea hili neno, kuna ngome ya mawazo kumbe. Kumbe hata kama nimefunga, wazo litakuja baya. Wazo la uzinzi, wazo la wizi, wazo la tamaa, wazo la tusi, mawazo kibao mengi tu ya uasi, ya upinzani, ya ubaya mwingi. Yatatembea uko kwenye maombi, yatatembea ukiwa ibadani, yatatembea tu, yanatembea tu, ya dharau mbaya, yanatembea tu. Yale ndio shetani mwenyewe. Uzunguka huko na kule duniani kupitia mawazo. Ukijua hapa shetani amenitembelea, shetani amefikaje kwako? Wazo linalokujia umelipima na neno la Mungu ukagundua ni wazo gani hilo. Kuna wazo la mwanadamu na kuna wazo la shetani. Linakuonesha wazo la Mungu. Mungu anakuwazia nini? Soma neno. Na ndio maana mwingine akimaliza tu kusoma neno anaanza kulia, anatubu. Anaanza kulia kwa nini? Amegundua wazo la Mungu kwake. Kwamba hapa Mungu wazo lake likiendelea na huu wazi ni mikwaju. Sasa wewe binti, wewe mama, kijana uwe mzee, hakuna mtu ambaye atembelewi na mawazo. Hakuna mtu ambaye haletewi uasi juu ya elimu kuhusu Mungu. Lakini unataka kumwangusha shetani, mamlaka ya Mungu, hekima ya Mungu, neno la Mungu. Neno linaweza likaja likakwambia, mwanangu, mimi mwenyewe nipo, nitakutunza, nitakulisha, hii kazi ya haramu achana nayo, na hawa marafiki haramu waache. Afu wewe ukiwa kipindi unasikiliza hilo neno, shetani anakujia pia kwa njia ya mawazo. Unafikiri wewe ukiacha hii kazi utakula nini? Dar es Salaam hii unajua. Hawa marafiki ukiwaacha itakuwaje? Sasa Biblia inasema ukimtii shetani, yani ukilitii hilo wazo linalosema itakuwaje, hapo moja kwa moja utatawaliwa na shetani, upende usipende. Kule kusema Bwana Yesu asifiwe sio utawala wa Mungu. Tazama, utawala wa Mungu anasema ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Humo nenda kitabu cha Luka 22 mstari wa 31 mpaka 34.
Ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana Mara tatu ya kuwa hunijui.
Tuangalie mstari wa 31 wote, 1, 2, 3. Tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anataka kuwapepeta kama vile ngano. Mwanadamu apepetwe kama ngano. Anazungumza kitu gani hapa? Yaani ni kukuingizia mawazo mengi mpaka ushindwe kujua sahihi ni lipi. Huko kupepetwa kama ngano, utaingiziwa na shetani mawazo mengi mpaka ushindwe kujua lipi sahihi. Mstari wa 33 unasema hivi, akamwambia Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema na kuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kwamba hunijui. Ni nani amemfunga kamba Petro akamshurutisha sema simjui Yesu? Ni nani amempiga makonzi Petro akamwambia sema simjui Yesu? Yesu hajashikwa. Petro hakushikwa na mtu yeyote. Lakini ndani ya mawazo alipepetwa, yaliingia mawazo mengi. Kuna wakati unakaa yanakuingilia mawazo mengi mpaka unashindwa kuelewa la Mungu ni lipi hapa. Lingine linakwambia umechelewa kujenga. Lingine linakwambia angalia unavyokuwa unavyokonda. Lingine linakwambia umechelewa kuolewa. Lingine linakwambia nenda ibadani. Lingine linakwambia funga tatu kavu. Lingine linakwambia hata ukifunga huwezi kumuona Mungu. Lingine linakwambia una dhambi sana. Lingine linakwambia unaamka kuomba. Mawazo yataingia humo, hauwezi kuelewa sasa, vinavurugika. Anasema unapepetwa kama vile ngano. Usiwe mwepesi wa kujibu kila wazo. Nenda tandika haya. Nenda toilet saa hizi haya. Fanya hivi haya. Sema nimesikia wazo lako. Njoo kwenye neno la Mungu. Utamgundua ni shetani na mapembe yake utayaona na utamwangusha. Na Biblia inasema mwenye hekima hajibu haraka. Anasema hata mpumbavu akinyamaza atahesabika kuwa na hekima. Uwe mwepesi wa kunyamaza na mwepesi wa kupokea kila wazo. Utaacha maombi, utaenda, utachati, utaweka hapo simu, utarudi kwenye maombi. Hapo utaacha maombi, utarudi kwenye neno, utaacha na hilo neno, utasinzia kidogo. Havieleweki, jioni inafika. Mtu akikuuliza mahesabu, leo umefanya nini mpendwa? Huelewi ulichofanya. Hujatoka, lakini huelewi ulichofanya. Umeomba hata saa moja? Hapana. Umesoma neno hata saa moja? Hapana. Kipi umefanya basi? Hauoni. Ni vurugu tu. Kumbe ulikuwa unapepetwa kama vile ngano. Yesu alimuombea Petro awe na ukimya. Akasema nimekuombea. Sema imani yako isitindike. Sema imani yako isitindike. Ni wazo peke yake ndiyo ngome linalotindisha imani. Hakuna ngome inayoondoa imani ndani ya mtu kubwa kama mawazo. Mawazo yatakwambia wewe. Nani amemfuata Mungu akawa vizuri? Nani? Nani? Unakosa fursa, unakosa kwenda na huyu bwana. Huyu bwana anakuambia kabisa mtaishi vizuri. Unasubiri kukutolea mahali. Nani atakuoa saa hii? Nani atakuoa saa hii? Umewahi kujiangalia kwenye kioo ulivyo mbaya? Pua lenyewe linafanana na bibi yako. Nani atakuoa saa hii? Huyu amejitokeza kama neema, kimbia naondoka naye. Ukisubiri mahali hapa utachelewa sana wewe. Petro anaambiwa nimekuombea imani yako isitindike. Kutindika kwa imani, yale mawazo yanakuonyesha kwamba Mungu hawezi kunisaidia. Ndio kutindika kwa imani. Petro alijua hata nikisema namjua Yesu na mimi msalabani, akatindikiwa imani. Nikijifanya nimeokoka sana hapa, sitoki humu ndani, tazeekea humu. Akatindikiwa imani. Nikijifanya naombaomba sana, mume wangu Mr. ashaniambia hataki habari za maombi humu ndani. Nikijifanya najishaua, nafukuzwa. Imani inatindikaje? Imani inatindika pale tunaposhindwa kuamini neno analotutamkia Mungu. Mungu amesema usiogope, sema usiogope. Hebu mshike mkono jirani, mwambie usiogope. Mwambie usiogope. Usije ukaogopa maisha. Hakuna maisha magumu. Kitu kinachoitwa maisha magumu hakipo. Fikra ndio zinakudanganya. Ulipokuwa tumboni mwa mama yako uliyajua hayo maisha magumu? Kipindi unanyonyeshwa ulikuwa unajua hayo maisha magumu?
Tumekuwa kunasema maisha magumu baada ya kuona akili yako inakudanganya. Maisha magumu yako wapi? Yesu alikaa bila kula wala kunywa. Yesu alikuwa na vazi moja. Yesu alikuwa tajiri. Hayo maisha magumu, wewe una mavazi mpaka begi la kwanza linajaa, unahamisha begi la pili. Unasema wewe una maisha magumu. Kila siku unakula unasema wewe una maisha magumu. Yako wapi hayo maisha magumu? Unataka gari ili iweje? Hakuna maisha. Yesu alitembea Kapernaumu mpaka anatembea kwa mguu na wanafunzi wake, anaenda kumfufua Lazaro siku. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinatokea wapendwa, mpaka mtu anaenda anazini, fikira zinamwambia ukimwoa huyu mwanamke, yani wewe uko mbinguni moja kwa moja. Ukimuoa tayari fikira zinakwambia umeoa kifupi hivi, ungeoa mrefu mrefu, wewe ungekuwa mbinguni moja kwa moja. Unamwona yule mrefu yule, yaani wewe kwanza ile ndio unaweza kaenda naye na shopping. Huyu mfupi mwache hapo nyumbani, mletee tu, usiende naye shopping, watu watakucheka. Si hayo hayo mawazo mwanzo yalikwambia kwamba ukimwoa huyu anafaa, ni hayo hayo leo anakwambia ni mfupi. Kumbe wapendwa, mawazo ni ngome, usipoiangusha itakutesa. Ukiwa na mke utamwona mbaya, ukiwa na hela utaziona mbaya, ukiwa na nyumba utaona mbaya, utaona inatakiwa nijenge nyingine, ukiwa na gari utaona unatakiwa uendeshe lingine, ukiwa na nguo utaona ununue nyingine. Yatakutesa sana mawazo usipojua namna ya kuyashughulikia kwa neno. Neno linasemaje? Neno linasema wapendwa, hata muangalie ndege wa angani. Hata muangalie ndege wa angani. Anasema wao hawapandi wala hawavuni wala hawana ghala lolote, na Baba yetu wa mbinguni huwalisha. Inakuwaje kwenu? Anasema mmeshindwa kumwangalia hata Solomoni na mavazi yake. Pamoja na mavazi yake kuwa mengi, hakuweza kufikia thamani ya maua ya kondeni. Anatufundisha kwa neno, kwa mifano, anaondoa mawazo yanayokuambia sina nguo. Zinatiririka vizuri, watu wanamwabudu Mungu. Wazo linakwambia nenda chooni. Kweli wimbo mmoja wa kuabudu dakika 3 utajinyea? Au hauoni unapeperushwa kabisa hapa? Ni kweli wimbo wa dakika 3 wa kuabudu, wewe usipoenda huko toilet unajinyea. Shetani atakupepeta huko kanisani, lakini utapepetwa. Hata hapa ninavyoongea kuna watu watapepetwa sana. Tutaweza kupatiliza maasi yote utii wetu utakapokuwa tayari. Uwe tayari kwa neno na wazo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikimbia riadha. Alikimbia riadha. Akawaambia, bwana mimi nakimbia lakini sielewi. Nyie mmetokea wapi? Yule bwana wanakimbia. Anamwambia, bwana yeye usinisumbue bwana, wewe hujui? Akasema mimi sijui. Mshindi anapewa tuzo. Kuna zawadi kubwa ya gari na nyumba. Yule bwana akaanza kushona. Akawapita wote, akawa mshindi. Sasa ushindi umetangazwa, funua jina lake hawalioni. Kumbe amevamia tu msafara, hata walipoanza hajui walianzia wapi, hajui anayelipa ni nani, hajui huyo bosi ni yupi. Tayari ameshavamia msafara, ameshashinda, wanafunua jina hawalioni jina. Wewe bwana umeanzia wapi? Mbona jina humu hamna? Haelewi na yeye. Sasa mimi nimeambiwa kuna mshindi anapewa gari, nikapiga mbio. Fulani leo hajaenda ibadani na unapiga mbio, kesho na unajua huyu mwenzako aliletwa na nani huyu? Fulani anachelewa ibada, na mimi napiga mbio kesho nitachelewa. Unajua huyu mwenzako ameletwa na nani huyu? Usiunge misafara ambayo hujui ilipoanzia. Huyu mtu alipookoka ulikuwepo? Unajuaje kama alibatizwa? Unajuaje kama katika kuokoka kwake alifuata mme? Akaolewa akajikuta ameokoka. Wewe unakimbiza tu, ameenda chooni na wewe uko humo humo. Leo anaenda kwenye mkesha na wewe unaunga. Wewe usiwe mtu wa kukimbizana bila kujua hao watu walianzaje na Yesu. Mpaka wanaleta uasi huu, mpaka wanafanya ubaya huu, mpaka wanalala ibadani, mpaka wanalala kwenye neno. Walianzaje na Yesu? Hujui, usiunge. Sasa kumbe kawaida yenyewe ndio hii. Kumbe ukiwa kanisani unaweza ukaweka hata mguu hivi, ukakaa hivi. Kumbe unaweza ukasinzia. Ameanzaje na Yesu? Alipokubaliana na Yesu ulikuwepo? Uko nini unaunga? Mwisho wa siku unaanza, bora hata fulani analalaga.
Kwa hiyo Mungu anakubali, Mungu anakubali, anakujua. Mliwahi kukaa mkapatana kwamba wewe unalala ibadani? Hebu fikiri tena, huyu bwana angetakiwa aendelee na safari zake. Kama alikuwa anaenda kukata majani ya ng'ombe, aende akakate majani ya ng'ombe, angepata faida kuliko hiyo hasara kubwa. Amekimbia, lakini amefika, amekuwa wa kwanza, lakini hakuna matunda. Wewe angalia kinachokuleta. Sasa ukimwangalia ukakwazwa, alafu baadaye tukamkalisha chini ukaona kumbe ni mapepo yenyewe tu yanabilingika, utajidharau kiasi gani? Yaani kumbe ulikuwa unakwazwa na mapepo tu. Kuna wakati unaweza ukaanza kwenda sawa na mtu, huyu fulani kwa nini ananifanyia hivi? Huyu fulani kwa nini ananifanyia hivi? Alafu unakuja kugundua baadaye, yule fulani bwana amefunguliwa tu mapepo ya kumtosha pale nje. Kumbe mtu mwenyewe alikuwa ananichanganya na lala nawaza ni mapepo matupu tu yale. Ningejua ni mapepo mwana ningeachana naye tu nikapiga fire. Ndivyo ilivyo kwenye ndoa pia. Laiti ungejua mke wako ana mapepo, laiti ungejua mume wangu huyu ana mapepo, usingekuwa unapata muda wa kujisonya na kuwaza mabaya na kunungunika na hata kusoma neno. Mtu analala haombi, amekwazwa. Unakwazwaje na pepo? Yesu asifiwe. Kwa ndio kilichokuwa kimebaki kwamba aseme mimi ni mwana wa Mungu bwana, mnanidharaushaje? Mmeshanitemea mate, mshanipiga makonde, mnanihoji hoji niwe nini? Sasa ngoja niwaonesheni mimi ni nani. Ndio kilichokuwa Yesu akajua, akanyamaza. Sema akanyamaza. Uwe na uwezo wa kunyamaza kama wewe unataka mbingu. Hizi nazo.